Upigaji kura wa uchaguzi wa marudio katika jimbo la Kinondoni jijini Dar es Salaam umeanza asubuhi hii huku kukiwa na mwitikio mdogo kwenye baadhi ya vituo vya kupigia kura.
Kura.
Nikuja hapa kwa ajili ya kupiga kura na nishapiga kura, kwa najirudia nyumbani kusikiza matokeo. Kibitu changu ni kupiga kura, kadi yangu ni hapa. Nishapiga kura, kwa hiyo narudi nyumbani. Kwa hiyo tayari ushapiga kura.
Okay.
Ambapo kidole cha mwisho na alama yenyewe ni hii. Kidole cha mwisho kwa hiyo tayari inaashiria kwamba nishapiga kura, kwa hiyo naondoka hivi kuelekea nyumbani.
Ni mpiga kura halali wa Kijitonyama. Nimekuja hapa saa 11:30. Saa 11:30 nikaona bado pako wazi, lakini usalama ulikuwa upo. Baada ya hapo nikatoka kidogo nikaenda nyumbani. Nimekuja hapa saa 1 kamili. Fika nikaangalia jina langu kwenye utaratibu kama walivyoandika, nimelikuta jina langu iko B2, na msimamizi wa nje akanielekeza likiwa B2 unaenda kwenye kituo cha B. Nikafika hapo, nimesimama, nimesubiri, nimefika, nimeingia ndani, nimetamka jina langu, akalitangaza mara tatu. Baada ya kutangaza mara tatu, mawakala wakaandika. Baada ya hapo nikapewa karatasi yangu, nimeenda kupiga kura kwenye chumba maalum. Baada ya kumaliza, nimedumbukiza kwenye box. Baada ya hapo nimechovya kidole changu, nimemaliza kazi, ndio naondoka.
Kitambulisho changu cha mpiga kura kinaonyesha hivyo ni mpiga kura halali katika kata ya Kijitonyama. Nimewahi kupiga mapema tu saa 1:28 nilikuwa tayari nimeshapiga kura. Hakuna fujo, unakuja unaangalia jina lako, ukishaona jina lako unaenda kwenye chumba cha kupiga. Hakuna fujo, hakuna tatizo lolote Kijitonyama.
Baada hapo naelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Nimekuja kupiga kura kwa sababu ni haki yangu ya msingi kupiga kura, na namtafuta kiongozi ambaye nampenda, ambaye anaweza akaitumikia Kinondoni kwa uadilifu na kuweza kuendeleza kwa maendeleo ambayo tunahitaji.
Mimi naitwa Ahmed Abdalla Mwita. Nimekuja hapa kama saa 2 hivi na nusu, nimepiga, nimeingia, kuna marekebisho kidogo inabidi warekebishe kwa sababu watu hawajui, wengi hawajui kusoma layman. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa wakifika tu wanachukua, wanawaelekeza nini cha kufanya, inakuwa rahisi, wanarahisisha na muda pia. Lakini of course tunaona iko sawa tu, hakuna
Lakini naona kwa kata ya Kinondoni naona kama watu ni wachache au ni muda bado au naona watu wengi wanakuja ndio wanahakiki majina muda huu, hawakuhakiki kabla au ni utaratibu wakija wahakiki?
No, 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 no. Nafikiri hawakujiandaa kutuletea matangazo mapema kuja kuhakiki. Ni swala la kawaida, lakini binadamu lazima akumbushwe kidogo.
Tuko hapa kwa ajili ya kupiga kura na nimeshapiga kura na zoezi kwa kweli linaenda vizuri kabisa, kwamba tunaona hali ya utulivu, ulinzi uko vizuri. Nikiangalia kila kona, nilikuwa na hofu ya kuona kwamba labda kutakuwa na vurugu ama ulinzi utakuwa sio mzuri, lakini kila nikiangalia naona kuna askari. Kwa hiyo mambo mazuri kwa kweli, nimepiga kura vizuri, mambo mazuri.
Unawapa ushauri gani wananchi sasa wakawa?
Wananchi ushauri naowapa kwamba wasisikilize maneno ya mitaani, yaani kazi yao kuja kutimiza wajibu wao na haki yao ya kupiga kura, kwa sababu wao ndio wanachagua kiongozi bora.
Upigaji kura pia umekumbwa na changamoto kadhaa ikiwamo baadhi ya mawakala wa vyama vinavyoshiriki uchaguzi huo kukataliwa katika vituo hivyo.
Jana tumemfuatilia sana mpaka saa 4 usiku, mimi mwenyewe in person. Mkurugenzi akanipigia akaniambia barua za utambulisho ziko tayari. Muone msimamizi wa uchaguzi ambao ni Victoria. Nikamtafuta Victoria, nikaenda mpaka Biafra na viongozi wangu wa kata wa kila kata. Biafra Victoria akasema tumemaliza sasa hivi tumewapa watendaji ambao ndio returning officer wa kata watafute wale ambao wamewapa nakala za viapo mchana. Nikamtafuta mtendaji wangu wa kata anaitwa Richard Supu. Akaniambia niko namalizia kwa arrange hao wasimamizi na wasimamizi wasaidizi, ina nao nitakutafuta. Imefika saa 6 nikampigia na mwenyekiti wangu wa kata Nanasi ndugu Benjamin akampigia akamwambia saa 8 nitakupa hizo barua. Imefika saa 8 tukampigia akawa pokea simu. Saa 10:30 nimempigia kwa simu nyingine akapokea, nikamwambia vipi barua zetu zile ambazo mmesema mmezintroduce? Okay, tunaziomba tuwape mawakala maana tunaanza kuwasambaza. Akaniambia mheshimiwa zipo, ngoja nakupigia. Hakunipigia, kila nikimtafuta kwa simpati mpaka nimeenda ofisini kwake saa 1:30. Ndio akaja akanipa, akawa anamalizia masomizi yake pale, akaja akanipa kama saa 1:40 hivi hizi barua. Already tumeshasambaza watu wetu.
Unakuta kuna wengine wamekubaliwa kabisa, kuna wengine wamekataliwa. So the confusion is inakuja kwamba nimeshampeleka mtu wangu kituo A, barua ya mkurugenzi inakuja inaniambia huyu mtu wako aende kituo B. Kama hawana ill feeling, kama mtu umeshapewa barua ya chama kiapo ambacho ndio valid na signature ya mkurugenzi iko pale, that means anadhihirisha kwamba huyu mtu ameapa na ni kweli ni wakala halali wa chama fulani. So na kinachokuja kuumiza zaidi, tumeenda pale ofisi ya mtendaji ya mtaa A2, kura zimeingizwa zaidi ya 50. Na sisi kwa tuna watu wana monitor pale. Raia wenyewe wanasema tumekuja kupiga kura, lakini kura tayari zilikuwa zimeshaingizwa. Yeah. Wakala wangu ameweka nje, hawakumruhusu kuingia. Nikaomba, nimekuja kwenye kituo kingine pale, nikawaambia wanipe hiyo Provision Act ambayo inasema lazima tupokee barua za manispaa ambazo zina mkurugenzi. Yule msimamizi wa hicho kituo ameshindwa, amesoma soma akasema basi na nyie mbona imeleta ni barua ya chama sio ya mgombea. Nikamwambia mgombea anateuliwa na nani kwa sheria Tanzania? Anawakilishwa na chama. And that's has been a tradition, tuandika barua ya chama na ndio imekuwa demand siku zote. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba wasimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo la Kinondoni wanataka machafuko makubwa sana kwa kuharibu uchaguzi. Wanaharibu uchaguzi kwa intention zao. Na mimi nimewaambia pale na maskari walikuwepo. Nikamwambia jana wameua watu ambao ni innocent kabisa. Kuna binti amefariki wa chuo kikuu innocent, ashuka kwenye kituo. Ashuka kwenye daladala wamemuua. Isingekuwa hamna uchaguzi Kinondoni, yule binti asingeuawa. Na wengine ni majeruhi, wamepigwa marisasi, wamevunjika miguu. Wakiendelea na wanachokifanya, nimewambia tuko tayari kufa. Tutakufa sisi, lakini Kinondoni inaenda kumark the beginning ya mapinduzi ya wapiga kura wa Tanzania. Hatuwezi kuwa tunapoteza hela mwezi mzima takriban, alafu watu wanakuta upuuzi, wanaharibu uchaguzi. Na nimwambia kabisa, naitwa Esther Matiko, mimi naongea mambo yote na nadhamiria, mkija kunikamata, mkija kunipiga risasi. Naitwa Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini. Sitakubali hiki kitu kitokee, kwa sababu hata kwangu Tarime nikikataa, na ndio maana hata uchaguzi umalizika vizuri, and I was the first to be declared mgombea Tanzania nzima.
Mawakala wetu maeneo mengi, kata nyingi wamezuiwa kuingia kwenye vituo kwa hoja kwamba wasimamizi hawa kwenye vituo wanasema hawajapata barua ya mkurugenzi. Na hapa tulipo kata Mzimuni, msimamizi wa uchaguzi naye amekiri kwamba barua zilichelewa, ndio hivi sasa anawaruhusu mawakala kuweza kuingia. Lakini jambo baya zaidi, kura zimeshaanza kupigwa hata bila ya mawakala. Sasa kwa CCM hilo sio tatizo, kwa sababu watendaji hawa wanakuwa in favor of CCM. Sisi kama wapinzani ni tatizo kubwa uchaguzi kuendelea bila mawakala. Kwa hivyo tupo na mgombea wetu hapa, tunapita kukagua vituo vyote kuhakikisha mawakala wanaingia humo, lakini mpaka sasa hii ishakuwa faulo kubwa ya kuanza kupiga kura bila mawakala wetu wa vyama vya upinzani. In short.
Ni wakala wa SAU. Wametutoa nje. Yaani mpaka sasa hivi sielewi mlolongo unaendeleaje wala nini. Yaani sielewi kabisa. Yaani hata nashindwa hata kujisi ya kuongea.
Labda kwa nini wamewatoa nje?
Wametutoa nje, wametuambia hatuna fomu za halmashauri na fomu za kiapo sisi tunazo, na fomu zile ambazo zimetoka kule kwa mtendaji pia tunazo. Tuna fomu mbili. Hiyo fomu moja ya halmashauri na fomu zote zina saini na fomu zote zina mihuri.
Wakala wa chama cha Chadema hadi toka asubuhi tumefika hapa, kwanza kabisa tumezuiliwa na karani mwongozaji kwamba hatuna barua ya kuthibitisha kwamba kuingia, japo watu ambao tuna barua ya kiapo na barua ya chama. Kwa tumekaa kama dakika 45 au lisaa zima huku zoezi likiendelea la uchaguzi. Mpaka sasa ndio tunaruhusiwa. Tumezuiwa lisaa zima, tumekaa na uchaguzi unaendelea, tunapiga kura. Wakati hapo ndio imeshindikana kwa sababu watu washaanza boksi tayari lishaanza kuingiza karatasi, kwa hiyo huwezi kujua nini kilitendeka hapo nyuma, si unajua?
Manasi ni msimamizi wa kituo namba 2. Zoezi limeanza vizuri, kituo kimefunguliwa kwa mujibu wa utaratibu na sheria. Saa 1 kamili tumefungua vituo na zoezi mpaka sasa linaendelea vizuri, hakuna tatizo lolote. Tunashukuru tume wamejipanga, wako vizuri na zoezi linaelekea vizuri. Na kama ulivyoona, utaratibu wa kura unapigwa kwa uhuru na haki, hilo tunashukuru.
Yaani hapa tatizo lilikuwepo kwamba sisi ni mawakala,
Ongeza sauti.
tumefika katika eneo letu la kituo, tumeonyesha barua zetu za utambulisho ambazo ni barua ya chama na barua ya kiapo, ili tuweze kuingia kuangalia zoezi zima la uchaguzi.
Lakini cha ajabu tumefika ndani tumekuta tunaambiwa kuonyesha barua tatu ambayo ya chama, kiapo na barua ya mkurugenzi.
Nyinyi kwa nini hamna barua mkurugenzi?
Sisi barua ya mkurugenzi ndani ya chama hatukupata.
Nyinyi ni wakala wa chama gani?
Mimi ni wakala wa SIHA, wakala wa chama
Na wewe unaitwa nani?
Chadema.
Na wewe bosi unaitwa nani?
Rashid Hamisi.
Kwa barua zenu imekuwaje yani mpaka sasa hivi hamjapewa?
Bado inachelewesha,
Ambapo sasa mtafanya nini na wakati watu wameshaanza kupiga kura?
ndio hapo tunajaribu kusubiri
Mnaletewa.
leo kufanya hivyo, sababu ingawa ndio
Kuna wenzenu wengine wameingia kwa hizi barua.
Wapo washaingia na tumeongozana nao kituo hiki tu ndio wanasumbua, lakini wapo ambao tayari wameshaingia mawakala ambao wenzetu wamekuja na barua kama hii
kituo hiki tu ndio inakuwa shughuli, sababu kadi tunazo kabisa, kadi za kuonyesha utambulisho wa huku kwenye viapo na kila kitu. Hii inashindikana kuingia kwa ajili ya sijajua nini tatizo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jana tulifunga kampeni kwa amani na usalama, lakini pili namshukuru tena Mungu kwamba leo nimekuja kupiga kura na bila shaka nimekuja kujipigia kura nikiwa mimi mwenyewe naanza na watu wengine nawaomba waniunge mkono. Na la tatu, nashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwamba uchaguzi umekuwa ni uchaguzi wa amani na usalama. Kwa taarifa nilizonazo, vituo vyote vinafanana na kituo hiki. Hali ya amani, hali ya utulivu ni nzuri sana, lakini hata wasimamizi wa uchaguzi pamoja na mawakala wa vyama wapo wanafanya kazi yao vizuri bila migogoro, wana ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo hili nawashukuru sana watu wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini vile vile nawashukuru sana watu wa mawakala na viongozi wetu kwa jinsi wanavyofanya kazi kwa ushirikiano. Sasa niwahimize wananchi waliokuwa majumbani kwamba wajitokeze kwa wingi kuja katika zoezi hili la kupiga kura, na wakishapiga kura wafuate maelekezo yanayotolewa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini wafuate maelekezo ya tume yetu ya uchaguzi ya kwamba baada ya kupiga kura wananchi warudi nyumbani wakapumzike, wawaache mawakala wakiendelea kusimamia zoezi hili pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, wawaache mawakala wa majumuisho waendelee kujumuisha kura, na wao wasubiri matokeo. Mbunge wao wanayempenda akitangazwa, basi wajumuike kwenye sherehe ya kusherehekea ushindi. Niwahimize sana wasijiingize katika mambo yoyote ambayo yatasababisha kuvuruga amani yetu, mambo yoyote ambayo yatasababisha kuvuruga uchaguzi wetu.
Sorobo, wengine wameingia saa 3, vituo vimepiga kura, vimeanza kupiga kura saa 2. Mchezo huu ulifanyika Saranga. Walifanya hivi, mawakala wetu waliwachelewesha, by the time wanaingia ndani tayari kura zimeshapigwa. Halafu unakuja kuambiwa kwamba fuata sheria, fuata kanuni, fuata taratibu. Na bahati nzuri polisi wapo hapa, wanaona. Yaani wao polisi, sisi tunaposema jamani tunatakiwa tuwe na barua mapema ili kuepusha shari, wao wanaona sisi ni wavunjifu wa amani. Lakini mawakala wetu wanakuja hawana barua, polisi wapo na wanaangalia tu. Yaani wao wanaona wale ndio wanaolinda amani. Wao wanaona ni sawasawa mtu anayekiuka sheria kwa sababu tu anakiuka kwa sababu ya upande mmoja kwa favor, basi inakuwa ni jambo la sawasawa. Cha ajabu, nimeingia kituo kimoja pale, mtu wa chama cha UMD, yani yeye ana barua zote tangu saa 12, lakini mtu wa Chadema, mtu wa CCM hana hizo barua. Alafu wao wanakuambia, oh, mbona hata wa CCM hayupo? Sasa mtu anapoanza tu kukuuliza mbona na wa CCM hana, unaanza kujiuliza maswali mengi. Yaani kwa nini aanze kuuliza kwamba mbona na wa CCM na? Kwa hiyo wao wenyewe wanajijua mule ndani walivyokaa, walivyojipanga, wanajua wanafanya kazi kwa maelekezo ya nani. Sasa wao wanamtoa mtu wa Chadema, wanamtoa na mtu wa CCM, halafu wasimamizi wanabaki ambao ni watu wao kimsingi, wanawajua wao, na sisi tumewalalamikia kwamba kwenye wasimamizi hawa kuna watu wa Chama cha Mapinduzi na wengine tunawaona, tunawajua, sio kwamba hatuwajui, tunawaona, tunawajua, ndio wanaosimamia uchaguzi. Kwa hiyo nisiseme mengi sana, lakini majina kwa mfano, watu wamepiga kura hapa, walikuja wakaiangalia majina yalikuwepo. Leo mtu anakuja jina halipo. Mwingine 2015 alipiga kura hapa, anakuja hapa jina halipo, anakwenda kule jina halipo. Yani
Kata nzima mtu anazunguka jina lake halioni, lakini polisi wanayaona hayo. Hayo sio uvunjifu wa amani. Amani pale Chadema tunaposema jamani, hebu sheria na taratibu na maadili ya uchaguzi yaheshimiwe, huo ndio uvunjifu wa amani kwa tafsiri yao.
Jeshi la polisi pia limesisitiza kuwa limejipanga kuhakikisha usalama unakuwepo wakati wote.
Kila kata kuna askari, lakini mitaani kuna askari kwa vikosi mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uchaguzi ulio katika mazingira mazuri ya kiusalama.
Takribani askari 1200 hamuoni pengine wataogofya wananchi kuja kupiga kura?
Mtu mwema akiwaona askari anafurahi.
Naam, naam.
Mtu mwema anatamani hata uwepo askari 10,000. Hao 1200 ambao wako kwenye polling station ni kwa sababu ya uhaba, lakini mtu mwema anatamani penye askari mmoja uwepo askari 10.
Naam. Naam.
Wale wenye kuogopa nadhani wana elementi vya kiuhalifu, lakini mtu mwema ndio nafasi ya kutoka afike ahakikishe kwamba anatimiza wajibu wake wa kikatiba. Kwa hiyo askari wakiwa wengi, nafikiri na ndivyo ninavyoamini, ndio kitu kizuri. Watu wema wanalilia kwamba tupeleke askari kwenye doria maeneo yao, askari waonekane, watu wema. Lakini watu ambao sio wema, wakiona askari wengi wanakuwa na taswira tofauti.